Ambazo zinaendelea hapa town ni kwamba Jay Melody amekuwa msanii mkubwa sana kutokana na collab ambazo anaishi nazo sasa hivi, lakini kitu cha ajabu ambacho kimetushangaza, tuko hapa mkoani Bukoba, lakini Jay Melody, naomba kwanza tuende kwenye mkoani Bukoba, maana tulishakupokea, tunajua upokeaji wako, lakini wewe umeonaje upokeaji mkubwa hapa Bukoba?
Bukoba wana vibe kama ulivyoona show, wewe ulikuwepo pia. Vibe ilikuwa kubwa sana, kila mtu anaenjoy, kila mtu anaimba line kwa line. Mapokezi ni makubwa katika kipindi hiki, nafikiri miongoni mwa show zangu kubwa hii.
Yeah, mbali na hiyo show zako kubwa, lakini umepokea vipi kwamba mbali na wasanii wakubwa ambao wamekupokea kufanya collab kubwa kama hizo, unasemaje kuhusiana na hilo?
Nafurahi kupata collab kubwa pia ni baraka. Tulikuwa tunaziota, watu wengi wametuinspire. Hawa wasanii ambao nawafanya nao collab sasa hivi wameniinspire kwa kiasi kikubwa. Lakini pia mimi nimekuwa msanii kati ya wasanii wachache wadogo wa generation yangu kufanya kazi na wasanii wote wakubwa. So najisikia vizuri kupata hiyo nafasi, na hiyo inamaanisha kwamba nafanya kazi nzuri na wao pia wanapenda ninachokifanya.
Yeah, tulisikia kwamba Alikiba nyimbo yako mpya hii ambayo mmetoa sasa hizi, lakini ilikuwa kwani wewe ndio ulifika studio au yeye ndio alikukaribisha kufanya ile collab?
Kipindi tunafanya show yangu ya tiba ya daa ile, tulienda kumwalika nini, lakini pia tulimpelekea na suggestion ya ngoma na vitu kama hivyo.
Yeah.
Nakumbuka Genius producer wangu alikuwa anajaribu kuongea na Alikiba kwa sababu pia alikuwa amemzoea sana kuliko mimi, kwa sababu mimi nilikuwa sijamzoea sana Alikiba. So and then naye akaniambia, na mimi na EP yangu, kwa hiyo je, akitia mzigo mpya itakuwa fresh. Kwa hiyo nikapata hiyo nafasi, kwa hiyo mimi ndo nilimfuata kikweli.
Haikutia ugumu, yani haikukutia wewe ugumu kufanya kazi na Alikiba na kati before ulishafanya kazi na Diamondplatnumz?
Haina ugumu wote, mimi ni msanii kama nilivyosema mwanzo. Pia mimi ni miongoni mwa wasanii wachache ambao sina mambo ya kwamba huyu si nani, si nani, timu si timu gani. Nachoamini kwamba wale wote ni wasanii wakubwa na mimi pia wameniinspire sana. Lakini pia hakuna connection yoyote kati ya mimi wao na kazi zao.
Yeah.
Kwa hiyo tunafanya kazi tunaua hivyo.
Yeah.
Cha msingi kuua tu.
Kwa hiyo wewe ilikuwa wepesi sana kufanya hiyo collab na Alikiba wakati ulitoa ngoma na Diamond.
By the way, mimi na Alikiba tulikutana kabla ya kukutana na Diamond. Hata hivyo.
Yeah, ndio maana nikauliza swali moja kwamba ile ngoma ni yeye alikushirikisha au wewe ulienda pale ukaomba ile collab, labda ukasema yeye mwenyewe alikupigia?
Amenishirikisha sasa naombaje collab? Yeye Alikiba alisema mimi ni kama nilivyokuambia mwanzo tulienda kufanya promotion ya kazi yetu. Lakini tukampelekea na suggestion ya ngoma and then yeye Alikiba akasema mimi nina ngoma yangu, na maana akanishirikisha. Lakini pia tuna ngoma mbili kwa sababu na mimi kuna ngoma ambayo nimemshirikisha itatoka, inawezekana mwakani Mungu akipenda, kwa sababu miezi ishaisha.
Hiyo ni surprise.
Surprise. Lakini pia kitu kingine kama nilivyosema, mimi nimeanza kufanya kazi na Alikiba, nakumbuka alitakiwa afanye Ubaulu remix kipindi nimetoa Ubaulu, lakini haikuwezekana. So far tumefanya wakati huu. Kwa hiyo nilianza kukutana na Alikiba kabla ya Diamond, lakini Diamond kazi yake ilianza kutoka. Kwa hiyo wote niko nao vizuri na wananikubali sana.
Yeah, kwa hiyo haikutia ugumu wote wa kufanya hiyo kazi. Okay, sawa. Leo tuko mkoani Kagera, si ndio? Hapa kuna ugumu wote ambao umekutana nao baada ya kuja huku au kuna kitu chochote ambacho unaweza ukawaambia wasanii wengine kuja kupokelewa huku mkoani Kagera pia?
Sasa sidhani kama kuna ugumu nimeupitia wallahi.
Wewe umefurahishwa na kila kitu?
Lakini nimefurahi, yes, yani mimi niko sawa sana leo. Niko sawa kuanzia treatment, mapokezi, kila mtu anafuraha na mimi hapa. Lakini pia hata biashara imeenda vizuri. Yeah, unajua kuna sehemu nyingine unafanya biashara tunasumbuliwa.
Tumeona ukubwa na tumeona uzito watu kupokea, kwa sababu umeimba kidogo watu ndio wameimba.
Yes, yani mimi sijaimba sana kwa sababu pia sehemu nyingi nakuwa natumia nguvu, lakini hapa imagine nimeenjoy kufanya muziki hapa.
Yeah, mbali na hii kuna skendo ambazo zinaendelea sasa hivi ambazo alipitia Diamondplatnumz. Labda wewe Jay Melody pia ulishawahi kupostiwa na msanii wa Marekani, si ndio? Huyu ambaye ana shutuma kubwa ambazo zinaendelea sasa hivi. Labda kuna kitu gani ambacho kilikuwa kilishawahi kuendelea mbele ya msanii P Diddy?
Msanii gani mimi nishakuwa? Mimi nishakuwa huu vipi? Ukalewa.
No, so kuna kitu ngoma, yani tayari alisha kusupport.
Kwa mimi nimepostiwa na P Diddy. Mimi nishakuwa nani? Sasa ngoma gani? Ngoma yangu?
She, umesahau kwamba kuna ngoma yote kusupport?
P Diddy sana ni support mimi vipi? Mimi na
Basi neno la mwisho ambalo unaweza ukawaambia Waarabu.
jamaa kalewa. Neno la mwisho naweza kusema kiukweli, vibe ilikuwa zito kama jamaa mnavyomuona ana vibe, so I appreciate watu wa Bukoba. Ni hii mara ya pili kuja Bukoba, lakini sasa hivi nimeona kama nimeenjoy sana. Kikubwa zaidi watu waendelee kusupport muziki wa Jay. Bado Jay anatamani kukua zaidi hapa. Nawapenda sana, much love and respect kwa watu kama nyie pia kusupport kazi zangu. Hivyo tu. Tukapumzike sasa.
Tunashukuru sana.
Asante.
One love.
Stein TV. Stein TV, we promote your business.